Ameishika sheria. Wewe je? Wewe sio mwanasheria? Mbona una sabato yako ya Jumapili? Haya, kwa nini mhubiri Muislamu? Wewe je? Wewe sio Muislamu? Kwa nini? Kwa sababu Muislamu anaabudu Ijumaa. Sabato yake ni Ijumaa. Msabato huyo ni Jumamosi. Huyo Mkristo naye wa Jumapili ni Jumapili. Sasa wote ni wanasheria. Wote mna sheria ya Sabato, ya Torati. Halafu nasema nitampelekea injili msabato. Yeye ameiacha njia ya Mungu kwa sababu anaabudu Jumamosi. Wewe mbona unaabudu Jumapili? Wewe je, si msabato? Wewe je, si mwanasheria? Kwa sababu ibada ya Roho haina siku wala haina saa wala haina muda. Wamwabuduye Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Hawana siku ya kuabudu kwamba ni Jumapili au ni Jumatano au ni siku fulani ndio ibada. Ibada ya wanayemwabudu Mungu katika roho, wao wapo tu duniani kama watu wanayemcha Mungu. Sio siku. Hii siku kuna mtu wake ameitunga na kuiweka hapo. Na huyo mtu hamtaweza kumshinda kwa mfumo huu. Kwa sababu nimezungumza kwamba hivi unavyoona wanadamu wote, yani madini na madhehebu yote ni matawi. Ni matawi ya hili shina. Huyu mpinga KRISTO ni mfalme wa dunia, anaiongoza dunia nzima bila kujali wewe ni mwanadini au ni wa serikali. Yani ni kiongozi wa serikali au ni mwanadini, ni kiongozi wa dini.
Bwana wakakae humo, Bwana wakakae ndani, Bwana wakakae ndani, Bwana wakakae ndani. Ninakomesha ushoga, ninakomesha ushoga, ulawiti na usagaji. Bwana ninaukomesha, ninanyamazisha kimya roho ya ushoga, roho ya usagaji, roho ya ulawiti, roho ya usagaji, roho ya ulawiti kwa vijana wetu, kwa mabinti zetu, kwa wanafunzi wetu walioko vyuoni, walioko sekondari, walioko shule za msingi, walioko kila ushetani ulioinuka ndani ya taifa hili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana wa majeshi, kila wanarushwa wote wanayejiandaa kula rushwa, wanayepokea rushwa, ili wakiuze kizazi hiki, ili wakiangamize kwa kuwafundisha elimu ya ushoga, kwa kuwafundisha elimu ya usagaji. Bwana, ninawanyamazisha kimya waovu na wabaya, wenye hila, waliojawa na hila, kuuza kizazi cha Tanzania na kuuza mali ya Watanzania, kuuza madini, kuuza nafaka, kuuza rasilimali za Tanzania. Bwana, wakanyamaze kimya, ninawafukuza kazi, wakafukuzwe kazi, wakafukuzwe kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninawafukuza kazi madaktari wenye hila, madaktari wa rushwa, manesi wa rushwa, viongozi wa nchi wa rushwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama hawatakugeukia, kama hawatakugeukia, wakaungana na kiongozi wa nchi, wakaungana na Samia Suluhu Hassan kuliongoza taifa. Bwana, kama hawatageuka wakamsaidia kiongozi wa nchi ambaye ni rais uliyemchagua ndani ya taifa hili, Samia Suluhu Hassan, ili aliongoze taifa hili. Bwana, kama hawatageuka, mawaziri kama hawatageuka, wabunge kama hawatageuka, Bwana, wanasheria kama hawatageuka, Bwana, hawataweza kutawala ndani ya taifa la Tanzania. Wala rushwa ninawafukuza kazi, wala rushwa ninawafukuza kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaondoa uchungu ndani mwa Watanzania ambaye kila mtu ameinua upanga ili amuue ndugu yake. Ninaondoa ushabiki wa vyama vya siasa, ushabiki wa vyama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hawa watu ni makabila 126 uliyewaweka Tanzania ili wakuabudu wewe, ili wapendane, ili wawe kitu kimoja. Kwa